Min haqi alwalad ala walidihi fi hadhihi almarhala, kadhalika ikhtiyaru zawja lizawjiha huwa min haqi alwalad ala ummihi fi hadhihi almarhala. Kama ilivyokuwa ilikuwa ni haki ya mtoto baba yake amtafutie mama mwema, vile vile ni haki ya mama sasa kumtafutia mtoto wake baba mwema. Yustahabu lizauja an takhtara liabnaiha aban salihan tatawafaru fihi sifat as-sabiqa. Ni jambo zuri na jema na linatakiwa kwa mwanamke mtarajiwa atakuwa mama awatafutie watoto wake baba mwema. Sharti la kwanza la baba mwema mtarajiwa, mume mwema mtarajiwa, ni lile lile ambalo lilikuwepo kule kwa mama mtarajiwa, mke mtarajiwa: ad-dinu, dini. Lazima mwanamke anapokuja mwanaume kumchumbia, kumwoa, lazima aichunguze dini yake. Dini hapa tunalenga hasa tabia, mwenendo wake, ni lazima asikubali tu kirahisi rahisi, kwa sababu amekaa kwa muda mrefu. Sasa akasema pote ya pote, acha niolewe tu, tutamalizana huko huko, tutanyoshana huko huko. Hapana, ni lazima amtizame kijana aliyekuja kumchumbia. Je, ana dini hii ya Uislamu? Dini hapa kwa maana tabia zake zimekaa vipi? Lazima binti achunguze, ajiridhishe. Lazima wazazi wa binti wamchunguze huyo kijana, dini yake imekaaje, maadili yake yamekaaje, akhlaki zimekaaje, wajiridhishe. Ni lazima. Wenzetu waliopita, ndoa ilikuwa ni rahisi, ndoa zilikuwa zimebarikiwa kwa sababu vitu ambavyo walikuwa wakitizama si hivi ambavyo leo sisi tunatizama. Na kwa sababu tumeacha mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukaishika dunia sana, ndoa zetu zimekuwa ni mtihani. Vijana hawaowi, mabinti hawaolewi, bali wakioana ni muda mfupi wameachana. Turudi nyuma, kuna vitu tumekosea, kuna vitu tumetemsha. Wenzetu waliopita walikuwa wanatizama dini kwanza. Huyu kijana amekuja anataka mke, dini yake imekaaje? Imani yake imekaaje? Maadili yake yamekaaje? Kwa kijana, jichunguze, tizame dini yako, tabia zako zimekaa vipi. Unaweza kwenda mahala ukakosa mke sababu ni dini yako imekaa vibaya, imani yako imekaa vibaya, maadili yako yamekaa vibaya, alafu ukabaki unajilaumu, ukasema kwa sababu pale nimezuiliwa kuoa, nimekataliwa kuoa, acha sasa niwe mlevi. Wako watu wanafanya hivyo, hiyo ni hasira. Anasema amekasirika, amechukia, sasa acha awe mlevi. Kumbe shida iko kwenye dini yako, tabia zako mbaya, maadili yako mabaya. Jamii hairidhishwi na mwenendo wako.
Zako kwenye dini, wanazuoni wakajaribu kugusa, wanaposema dini wanalenga imani sahihi. Unaweza kuwa Muislamu lakini imani yako mbaya, una kaimani cha ushirikina, ushirikina, hiyo imani ndo dini. Kuna baadhi ya familia zina mambo ya ushirikina, zina mambo ya ushirikina. Tizama hapo, hawezi kufanya jambo mpaka afanye shiriki kwanza, hawezi kufanya jambo mpaka afanye shiriki kwanza. Tunaambiwa vijana wa namna hii wenye kupenda ushirikina, binti huyu, wazazi wa binti huyu wasikubali kumkabidhi binti wao, atapotea. Dini wakalenga imani. Mwenyezi Mungu akasema Subhanahu wa Ta'ala kwamba wala tankihu almushrikati hatta yu'minna, msiwaoe wanawake washirikina. Ima ni ushirikina ule unaotoa katika Uislamu, ima ni ushirikina huu mdogo mdogo ambao huwatoi katika Uislamu, lakini wanapata dhambi. Msiwaoe hata yu'minna, mpaka wawe na imani madhubuti. Hapo watupo tulishamaliza. Mbele aya inasema, na nyinyi wanaume msiwaoe, na nyinyi wanawake msiolewe na wanaume washirikina mpaka wawe na imani sawa sawa. Msiwaozeshe wanaume washirikina mabinti zenu mpaka wawe na imani ya sawa sawa. Qur'an ikasema hata kama watakuwa na maumbile mazuri kiasi gani, hapana, sababu imani yake imekaa mtihani, mtihani, imekaa shoti, ana mambo ya ushirikina, anapenda ushirikina. Qur'an ikasema ni bora huyo mwanamke aolewe na mtumwa lakini mwenye imani. Mtumwa mwenye imani sawa sawa, dini yake imekaa vizuri, ni bora mwanamke huyo, binti huyo aolewe na mtumwa kuliko kuolewa na mwanaume aliye huru lakini mshirikina, ana tabia za kishirikina, anapenda ushirikina. Wanazuoni wamegusa kusema dini, wasema imani. Dini inakusudiwa kwa imani, imani yake hiyo imani